Kubwa linalomsumbua mwanadamu linaitwa nini? Hali ya dhambi. Hali ya dhambi. Na nikasema kuna tofauti kati ya hali ya dhambi na matendo ya dhambi. Halo? Halo? Yes. Kuna tofauti kati ya hali ya dhambi, na nilisema nitafundisha zaidi, ila Roho akitaka nihubiri kidogo nitafanya. Kuna tofauti kati ya hali ya dhambi na matendo ya dhambi. Tofauti yake ni nini? Hali ya dhambi ni asili. Halo? Hali ya dhambi ni nini? Is our human nature. Ni asili ya dhambi. Na hiyo hali ya dhambi ndiyo inazaa matendo ya dhambi. Na mzizi wa hali ya dhambi ni ubinafsi. Nipate akose. Halo? Nipendeze kuliko wote. Bwana asifiwe sana. Na mliokuwepo jana nikatoa mfano mwepesi kabisa. Kumbe Bwana alitaka hiyo ndio yenyewe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mliokuwepo jana nikatoa mfano mwepesi kabisa wa meza ya Bwana, kwamba shemasi akipita na vikombe vya meza ya Bwana unatumia muda mwingi kuangalia kilichojaa, ili anayefuata achukue kile ambacho hakijajaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna asili tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. We have that nature, hiyo asili hiyo, na huo ndio mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaimba jana, katika wenye dhambi mimi mkuu wao. Tukasema no, tunarudia baada ya kufanya ombi la toba. Ila baada ya kufanya ombi la toba bado tukaimba vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya dhambi. Lazima Mkristo yeyote aitazame dhambi katika sura pana zaidi. Lazima aitazame dhambi katika sura ya katika sura ya nomino kabla ya kuitazama kwenye sura ya kitendo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yes. Yohana 1 fungu la 29 anasema, tazama mwana-kondoo wa nani? Wa Mungu. Alafu anamaliziaje pale mbele? Anasema aichukuae au azichukuae. Kwani dhambi ni moja? Halo? Kwa nini anatumia singular? Kwa nini anatumia umoja? Anatumia umoja kwa sababu anachokisema hapo sio uongo, sio usengenyaji, sio uzinzi, sio wizi. Anachokisema hapo ni hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine ukiulizwa Yesu alikuja kufanya nini? Yesu alikuja kushughulika na hali ya dhambi. Yesu alikuja kushughulikia tatizo langu la hali ya dhambi. Unasema mchungaji, ni tatizo gani hilo? Isaya sura ya 14. Moja tu anaweza akanisaidia kusoma hapo. Fungu la 13 na 14. Isaya 14.
3 na 14 anasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Hey. Nawe ulisema moyoni mwako.
nitapanda mpaka mbinguni,
Ya kwanza hiyo ni nani huyo? Mimi. Nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Yes, mimi huyo. Ya pili hiyo, nitakiinua kiti changu. Mbili hiyo, ha?
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Nami nitaketi, mimi huyo.
katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Nitapaa mimi.
Ziko tano hizo, nne hiyo. Alafu
nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye juu. Ziko tano. Hiyo ndiyo mentality iliyokuwa ndani ya Lucifer. Na hicho ndicho kiini cha dhambi. Dhambi zote zinatokea kwenye mimi. Mimi, chezea wote. Chezea wote isipokuwa Lucifer's mentality. Na namuomba Mungu sana, kwa sababu hapo ndipo kwenye kiini cha pambano kuu. Bwana asifiwe sana. Na mtagundua hata tunapofanya kazi zetu zote zote, jaribu lolote analoleta shetani duniani, lolote linatafuta kuibua mimi, lolote. Ukitoka hapa, panapofuata ni wapi hapa? Hapa ni Same, pale nyuma ni wapi? Makanye. Nyuma ya Makanye Hedaru. Nyuma ya Hedaru Mkomazi. Kwa mtu ambaye unatokea Tanga sasa umefika Mkomazi, kwa mtu ambaye amekusubiri sana hapa Same kwa muda wa kutosha, uko wapi wewe, mbona ufiki? Wai basi kama uko Mkomazi, ili mara nyingi unaweza kumwambia nimefika wapi? Niko hapa Makanya, niko tu naimaliza Hedaru naingia Makanya. Hivi unajua ulichokifanya ni nini hapo? Ha? Umetetea mimi. Ai. Jamani, Bwana asifiwe sana. Umeona maisha yetu yanazunguka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yote ya mwovu shetani ni katika kuibua nafsi. Ndicho tunachohangaika nacho hata kwenye makanisa kule mitaani. Mkuu wa idara anamaliza muda wake, mwakani sio yeye, anatamani atavuruge kidogo ili yule anayefuata afanye chini kidogo, ili watu wote wakumbuke yule alikuwa bora kuliko huyo. Kwa hiyo hata kazi ya Mungu imefanywa katika sura ya adui ya mimi. Na kwa hiyo kuna nyakati haijaitwa kazi ya Mungu. Na hilo ndilo pambano kuu. I. Na hiki ndicho alikifanya Lucifer kwa Eva pale bustanini. Ukila utafanana naye. Wow. Mimi na mimi nitafanana naye na mimi. Wow. Kwa hiyo nitaabudiwa. Kwa hiyo nitapata privilege zote. Na mimi. Kabla ya kuzungumza uzinzi na wizi, lazima Mkristo nijiweke katika base kwanza ya kulijua pambano. Lazima tukubaliane kwamba tatizo kubwa la mwanadamu la kwanza kabisa ni hali ya dhambi. Yenyewe ndio inazaa matendo ya dhambi. Kwa nini mtu anakwenda kuzini? Si kwa sababu anataka aifurahishe mimi. Kwa nini mtu anafanya hila hii? Kwa sababu mimi. Na hii hali ya dhambi tulionayo, yana niligusia kidogo, hali ya dhambi tulionayo imefanya urafiki na mwili wetu wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. So, yani nikigundua tu bado ni katika mwili wa kufa, huu mwili wa kuharibika, nijue kabisa ninatembea na wakala wa shetani ndani yangu. Ndio maana Paulo anasema ole wangu mimi maskini, nani atakayeniokoa na kitu gani? Mwili.
Na Yesu alipokuja, mapambano yake alikuwa anapambana na the state of sin, hali ya dhambi ambayo imefanya urafiki na mwili wa mwanadamu. Oya, niseme nilichokisema jana. Nilisema hivi, kabla dhambi haijaingia duniani, nini? Nia, the mind, si ndio? Natumia neno nia kutaja the mind, afu mwili kutaja the flesh. Nia na mwili zilikuwa marafiki, zikimtii nani? Mungu. Dhambi inapoingia, nia na mwili zinakuwa marafiki tena, zikimtii nani sasa? Shetani. Yesu anapokuja kufanya reconciliation, Yesu anapokuja kufanya upatanisho, nataka ukielewe vizuri alichokifanya Yesu. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 fungu la kwanza na la pili. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Nitarudi baadaye kwenye hicho kipengele,
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Takatifu ya kumpendeza Mungu,
Wala msifuatane na namna ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii,
Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Halo.
Yes.
Yesu anapokuja kufanya upatanisho, ukampokea Yesu, kinachofanyika ni metanoia. Wayunani wanaita the change of mind. Kinachogeuzwa ni nia. Halo, narudia tena, nimesema kabla ya dhambi nia na mwili vilikuwa upande wa Mungu. Dhambi ikaingia, nia na mwili vikageuka wapi? Kwa Shetani. Yesu anapokufa juu ya msalaba na wewe ukampokea Yesu, wewe ambaye nia yako na mwili wako viko upande wa adui, kinachogeuzwa ni nini kuja kwa Mungu? Nia. Na mwili unageuzwa nini? Halo, mwili unabaki hivyo hivyo mpaka huu wa kufa. Haleluya! Utakapovikwa kutokufa. Na kuuliza swali wewe hapo, kwani huo wakufa umeshavikwa kutokufa? Ila kilichofanyika ndani yangu na ndani yako ni kugeuzwa nini? Nia. Kwa lugha nyingine, nini maana ya pambano kuu? Ni pambano kati ya Kristo na Shetani. Hiyo ni kweli, si ndio? Tiki. Maana ya pili sasa ni pambano la kudumu between the mind and the flesh. Ni pambano la kudumu kati ya nia iliyogeuzwa kurudi kwa nani? Kwa Mungu, na mwili ambao shetani bado anautumia kama wakala. Ndio maana matendo mabaya yote tunayoyatenda Biblia inaita kwa maana matendo ya mwili ni. Haleluya, haleluya. Sasa na kwa tunagundua kumbe tuna nia iliyogeuzwa, roho iradhi, halo, lakini tuna mwili ambao hujageuzwa, uko dhaifu. Ninapata 100,000, Mungu nisaidie, napata ile 100,000, halafu kuna kitu kinasumbua kabisa huko ndani, hii 10,000 zaka kweli, 10,000 sadaka, na struggle, nia iradhi, halo, lakini mwili haujageuzwa. Is a continuous battle between the mind and the flesh. Ni vita ya kudumu kati ya nia na mwili. Mwambie ukweli, bado uko mkomazi. Sema, atanionaje? Ai, mimi atanionaje nani? Mimi. Kwa hiyo ninatetea mimi.
Na hii inakwenda mpaka kwa wale uliowaamini sana. Ibrahimu anasafiri kabisa, anafika kwenye lango la Misri, anaulizwa, Sara ni nani yako? Nia inamwambia sema, huyu ni mke wako. Lakini mwili unasema utakufa wewe, mimi mwili mimi nitakufa, mimi nitauawa, mimi. Hello? Na hiyo anajikuta anasema Sara ni dada yangu. Wanatheolojia mnajua kiukoo ukoo huko kweli alikuwa dada yake. Hello? Kiukoo ukoo huko kweli kuna kaundugu kauo dada ukikatafuta, lakini alijua anadanganya, kwa sababu alijua jibu linalotakiwa pale ni lile la mke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini nini hicho? Is a battle, ni vita. Kwa hiyo ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachogeuzwa ni nia. Na kwa hiyo kuna vita ya kudumu kati ya nia na mwili. Huyo mama amekuudhi kabisa nyumbani, kuna kasauti kanakwambia, lakini wewe kofi lako si lina nguvu, si uwashe tu. Atajuaje kuwa wewe ndio wewe? Sasa nini kinasababisha nia inashinda na wakati mwingine mwili unashinda? Mahusiano yetu na Roho Mtakatifu. Kwa sababu jana niwaambia hivi, kwani Mungu akiingia ndani yako anakaa wapi? Tumboni. Yaani ukisema Roho Mtakatifu anakuja kutawala nini? Miguu. Amesema moyo upi? Amesema moyo afu akashika hapa tena. Ule moyo wenye ventricle ya kushoto, ventricle ya kulia, auricle ya kushoto, auricle ya kulia, aorta, arteries and sio huo. Atawala nia, si ndio? Nini maana ya kutawala nia? Sikuna mwili. Maana yake anaipa nguvu nia dhidi ya mwili. Haleluya. Yes. Ninapata hiyo milioni 1, ninajua kuna zaka ya Bwana. Mwili hautaacha. Mwili utakwambia tu, mbona mahitaji ni mengi, unataka uipeleke ya nini? Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, haleluya, anaukumbusha mwili, we kumbuka Calvary, nilikushinda na hauna cha kufanya, tulia. Haleluya, haleluya. Na kwa hiyo kazi yangu mimi Mkristo, oh my Lord, is to have the continuous connection, ni kuwa na muunganiko ulio kamili kati yangu na mbingu, kwa maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kumbe Roho Mtakatifu akiingia ndani yangu anaongoza nini? Nia. Shetani ndani yangu anaongoza nini? Mwili. Mwili. Na ndio maana Warumi sura ya 8, hebu tusome kidogo hapo mafungu ya 5, 6, 7, 8 hapo. Tuone tumebakiza dakika bado dakika kadhaa.
Warumi 8
Anzia fungu la 5.
Nasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
Wale hivi anasema nini wale waufuatao mwili? Unajua, hebu tukisoma vizuri lazima tutafakari kidogo. Hebu weka pause kidogo. Haleluya jamani. Wale waufuatao mwili. Kwani kufuata mwili ni kufanya nini? Maana anamaanisha wale wanaoongozwa na mwili. Wanafikiri mambo ya mwili. Maanake ndio wanayoyatenda mambo ya mwili. Mambo ambayo asili yake ni ubinafsi, ni mimi. Wewe nikamsemee hivi aharibikiwe ili mimi niwe bora. Na haya mambo yapo kwenye kanisa letu. Ni maombi tu yanahitajika. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Wafuatao mwili wanafikiri mambo ya mwilini. Aha.
Bali wale waifuatao Roho.
Sasa akisema roho, nimesema roho anatawala wapi? Nia. Aha.
Bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Kwa ni vita kati ya mwili ambao ni wakala wa shetani na nia iliyogeuzwa ambako Roho Mtakatifu anaongoza.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Yaani hilo neno nia ya mwili ametumia kumaanisha the aim. Sawa? Hilo neno nia ya mwili maana yake ni the aim. Hajatumia neno nia kumaanisha mind. Anamaanisha lengo kuu. Yaani kwa lugha nyingine, mshahara wa mwili ni mauti. Mshahara wa kufuata hali ya dhambi ni mauti. Na mshahara, actually sio mshahara, ni karama. Hiyo nitasema vizuri. Karama ya kumfuata Roho ni uzima. Sasa ndugu zangu, Wakristo wenzangu, hivi ukilielewa vizuri hili pambano, hivi kinachofuata ni nini? Is to submit. Yaani kinachofuata ni kujinyenyekeza kweli kweli kwa Kristo. Swali la kwanza, nani kati yetu hana hali ya dhambi? Yupo? Tafsiri yake ni nini? Kumbe kati yetu hakuna aliye bora kuliko mwingine. Mlemavu na anayekimbia, mrefu na mfupi, Msukuma na Mpare na Mjita na Mkuria, hakuna aliye bora kuliko mwingine. Mwenye elimu na asiye na elimu. Na ndio maana mbingu zinatutazama kama sawa. Yaani ndio maana wewe au mimi nayejiona kama nastahili kabisa, unaweza ukashangaa anapewa yule ambaye wewe umefikiri kabisa hastahili. Kwa nini? Kwa sababu kipimo chako changu cha kutazama sio kile cha Bwana. Unakutana na Daudi ametoka kuchunga kondoo. Alikuwa, unajua Daudi anaposema nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake au kanotendea. In fact wiki kadhaa nilikuwa nafanya utafiti wa kina sana wa hilo fungu. Nikagundua kule juu ni kama alikuwa kule juu ni kama alianza kwa kutaja taja sababu hivi kadhaa. Lakini kwenye fungu kama la 4 hivi alitaja kama mambo matatu. Alitaja neema, rehema na haki. Ukisema neema unazungumza msalaba, ambako haki na rehema vilikutana. Haleluya. Haki inasema nini? Mwenye dhambi afe, maana ametenda dhambi. Lakini rehema inasema mwenye dhambi asamehewe. Sasa dawa ni nini? Msalaba. Mwenye dhambi, Yesu anatoa dhambi zetu, anakufa ili asamehe. Haki imeridhika na rehema imepata chake. Haleluya. Haleluya. Daudi anasema maisha yangu yote nikijitazama ni rehema ya Bwana. Rehema ni nini? Rehema ni kuepushwa na adhabu uliyostahili. Alafu neema ni kupewa usichostahili. Daudi, ni lini ulipewa usichostahili? Daudi anasema mimi nilikuwa siku moja nilikuwa porini nachunga kondoo, nikafuatwa napigwa pigwa mgongoni. Hey, Daudi, hey. Nikasema naam, kimbia nyumbani hapa haraka. Nafika nyumbani nakutana na mtumishi wa Mungu anamimina mafuta juu ya kichwa changu. Nauliza nini sababu? Ukiniangalia kwa sifa, kaka zangu ni wakubwa kuliko mimi. Kwa uzoefu wa mambo, kaka zangu ni wakubwa kuliko mimi. Lakini ninamiminiwa mafuta nipate kuwa mfalme. Nimepewa nisichostahili. Hiyo ni neema. Haleluya. Daudi anasema nilipaswa kufa kwa sababu ya yale niliyoyafanya. Nimeua mimi, nimezini na mke wa Uria, nimefanya yote haya na ningepondwa mawe, lakini Bwana amenipa, ameniepusha na adhabu niliyostahili. Tunaishi tu kwa sababu kuna haki yake ambayo na rehema zake ambayo zilikutana Calvary, na kwa sababu hiyo Tunapewa tusivyostahili na tunaepushwa na adhabu ambazo tulistahili kwa sababu ya neema yake. Hali ya dhambi tuliyonayo ndio ambayo mshahara wake ni mauti. Yesu alipokufa juu ya Calvary, moja, aliishinda ile state of sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaishinda ile hali ya dhambi. Na kwa sababu hiyo tungali hai kwa wewe kuwa na Kristo, unaweza kuwa mshindi. Lakini pia kwa kifo chake juu ya msalaba ametoa mamlaka na nguvu ya kuja kutubadilishia mwili hapo baadaye. Unasema mchungaji, sasa hivi nia na mwili vinapingana, lini sasa vitapatana? Huu wa kufa. Haleluya! Utakapovikwa kutokufa, kitafanyika kitu kinaitwa restoration, urejeshwaji. Urejeshwaji utahusisha mwili kugeuzwa ili uungane tena upya na nia kumrejea nani? Kumrejea Bwana milele. Nadhani hilo ndilo tumaini la kila mtoto wa Mungu. Na ukielewa hivyo, ukiona mtu anakosea hata uhangaiki naye. Kwa nini anatukana huyu? Hali ya dhambi ambayo na mimi ninayo. Yaani anayoyafanya ninaweza kuyafanya anytime nisipomwangalia Bwana. Anaweza kuyafanya anytime. Na ukiona anafanya hilo, muhurumie tu, kwa sababu na wewe kuna jingine unafanya. Na kwa nini hilo jingine unafanya? Kwa sababu ya hali ya dhambi. Na ndio maana nasema labda leo nimefurahi kuna session tatu. Sijui kama ile ya pili inawezekana nimeiwahi tu, sio ya hivi, lakini iko sawa. Sababu jana tulimiss kidogo. Tutakuja tugundue mwili unataka kusulubishwa. Mgeuzwe nia zenu, ila mwili ukae madhabahuni, utoeni uwe dhabihu. Halo? Hiyo sio ndogo. Lakini all in all, ukimwamini Kristo unajifunza kuyaacha mambo yako kwa Kristo. Kwanza umeshagundua you are nothing. Kwa kuwa tu na huo mwili wewe si chochote. Hilo lazima ujue na ukubali. Kwa nini usipokuwa na Kristo automatically mwili tu utakusumbua, utakuendesha. Unaweza ukajikuta umekosea, yaani umetoa tusi ambalo kana kwamba wewe ndio katibu mtendaji wa kamati ya utengenezaji, uratibu na upitishaji wa matusi Same. Hicho cheo kipo? Hiyo kamati ya kutengeneza matusi. Kuna watu wanakera, unaingia kwenye daladala alafu anakukanyaga makusudi, bahati si kitu ni makusudi, bahati mbaya, I don't know whatever the case. Unamwambia samahani kaka, au samahani umefanya nini? Umenikanyaga. Wewe si ununue gari lako. Hili gari la wote bwana. Sasa kama saa hiyo kama roho hatatawala, hilo tusi litakalotoka hapo, kana kwamba wewe ndio katibu wa kamati ya kutengeneza matusi Same. Na mara ngapi anatutoka mambo alafu tunaumia tu. Sema wah, hapa nimekosea, hapa nimemkosea mume wangu, hapa nimemkosea mke wangu, hapa nimemkosea mwanangu, hapa nimemjibu vibaya. Mbwa wewe toka! Lilikutokaje yani? Mbona? Yani aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ni awe mbwa. Kuna vitu viko ndani yetu ambavyo usalama wetu ni kuendelea kujisalimisha. Yaani kila unapokwenda kumsengenya mwenzako ukasema maneno hasi juu yake, ujue kabisa tu kuanzia leo kinachokuongoza ni mwili wakati huo. Ili ukiendelea kufanya ujue kabisa hapa ninaongozwa na mwili na nimeamua. Na hili pambano ni zito, tutashinda na zaidi ya kushinda kwa maombi. Na ushindi huo unaitwa ushindi katika Kristo. Bwana atubariki sana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, amen.
Amina.